Wewe mjasiriamali ukiwa sokoni, waambie watu Yesu yuaja, wamwamini. Wewe mfanyakazi ukiwa ofisini, waambie watu Yesu yuaja, wamwamini. Wewe bodaboda ukibeba abiria, mwambie Yesu yuaja, amwamini. Wewe mjasiriamali ukiwa sokoni, waambie watu Yesu yuaja, wamwamini. Wewe mfanyakazi ukiwa ofisini, waambie watu Yesu yuaja, wamwamini. Wewe bodaboda ukibeba abiria, mwambie Yesu yuaja, amwamini. Tazama nikaonyeshwa wingu dogo likishuka, nilipotazama sana, kumbe Yesu akishuka akiwa na malaika wakipiga tarumbeta kuwafufua waliolala kwa jina la Yesu, akiwa na malaika wakipiga tarumbeta kuwafufua waliolala kwa jina la Yesu. Jitunze usiutazame uovu wake shetani, jiepushe na huzuni iletwayo na dhambi. Jitunze usiutazame uovu wake shetani, jiepushe na huzuni iletwayo na dhambi. Mtafute Bwana Yesu katika maisha yako, furaha utakuwa nayo, mbinguni utaingia. Furaha utakuwa nayo, mbinguni utaingia. Nikawaona na wale waliomuasi Bwana wakizimia kwa hofu ya utukufu wa Mungu. Vilio pia huzuni vilionekana kwao, wakitafuna ndimi kwa kudanganywa na shetani. Vilio pia huzuni vilionekana kwao, wakitafuna ndimi kwa kudanganywa na shetani. Jitunze usiutazame uovu wake shetani, jiepushe na huzuni iletwayo na dhambi. Jitunze usiutazame uovu wake shetani, jiepushe na Hakika wale washindi watakaoshinda dhambi watamlaki Mwokozi kwa furaha na vicheko, wakisema huyu ndiye Mungu tuliye mngoja. Wataongozwa na Yesu kwenda nyumbani mbinguni, wakisema huyu ndiye Mungu tuliye mngoja. Wataongozwa na Yesu kwenda nyumbani mbinguni. Jitunze usiutazame uovu wake shetani, jiepushe na huzuni iletwayo na dhambi. Jitunze usiutazame uovu wake shetani, jiepushe na huzuni iletwayo na dhambi. Mtafute Bwana Yesu katika maisha yako, furaha utakuwa nayo, mbinguni utaingia. Furaha utakuwa nayo, mbinguni utaingia. Itakuwa furaha milele. Njoni tumshukuru Mungu wetu kwa sadaka zetu na mioyo yetu. Sikukuu ya vibanda, njoni tusherehekee na tuungame dhambi kwa Mungu. Ni sikukuu ya vibanda, njoni tusherehekee na tuungame dhambi Heri mtu yule alisikiaye neno la Mungu na kulitenda, huyo ndiye ataingia mji wa amani ulioandaliwa kwa washindi. Anayo heri mtu yule alisikiaye neno la Mungu na kulitenda, huyo ndiye ataingia mji wa amani ulioandaliwa kwa washindi.
Maana
Bwana Mungu
amewaandalia
mambo ya ajabu na ya kushangaza.
Maana
Bwana Mungu
amewaandalia
mambo ya ajabu na ya kushangaza.
Watakuwa na macho angavu yakitazama bila kufifia.
Watatazama nyota, wataona sayari ikizunguka kwenye kiti cha enzi chake Muumba.
Wataruka kwa kasi wakiyatumia mabawa yao wenyewe.
Washindi wataruka kwa mabawa yao ili waende kutazama ulimwengu wa mbali.
Watakuwa na macho angavu yakitazama bila kufifia.
Watatazama nyota, wataona sayari ikizunguka kwenye kiti cha enzi chake Muumba.
Wataruka kwa kasi wakiyatumia mabawa yao wenyewe.
Washindi wataruka kwa mabawa yao ili waende kutazama ulimwengu wa mbali. Anayo heri mtu yule aliyealikwa kwenye harusi ya Mwana-Kondoo iliyokwisha andaliwa kwa wakombolewa wale watakaoshinda dhambi. Anayo heri mtu yule aliyealikwa kwenye harusi ya Mwana-Kondoo iliyokwisha andaliwa kwa wakombolewa wale watakaoshinda dhambi.
Maana pamoja
Watakuwa naye Yesu kwenye meza ndefu ile ya kioo.
Maana
Watakuwa naye Yesu kwenye meza ndefu ile ya kioo.
pamoja Watakuwa na macho angavu yakitazama bila kufifia.
Watatazama nyota, wataona sayari ikizunguka kwenye kiti cha enzi chake Muumba.
Wataruka kwa kasi wakiyatumia mabawa yao wenyewe.
Washindi wataruka kwa mabawa yao ili waende kutazama ulimwengu wa mbali.
Watakuwa na macho angavu yakitazama bila kufifia.
Watatazama nyota, wataona sayari ikizunguka kwenye kiti cha enzi chake Muumba.
Wataruka kwa kasi wakiyatumia mabawa yao wenyewe.
Washindi wataruka kwa mabawa Tazama nyota, wataona sayari ikizunguka kwenye kiti cha enzi chake Muumba.
Wataruka kwa kasi wakiyatumia mabawa yao wenyewe.
Washindi wataruka kwa mabawa yao ili waende kutazama ulimwengu wa mbali.
Mnasemaje?